Propela mashine, ukija ukiangalia huyu Kanute, Sadio Kanouté ambaye nimempa jina la gearbox mashine. Yaani tuna wachezaji wenye ubora, wenye ubora, wenye uwezo hali ya juu, viongozi wetu wako imara, mashabiki wenyewe na wapenzi na wanachama wote wako imara. Yaani Simba wote tuko imara kama vile Simba jinsi alivyokuwa imara kaka.
Mechi tatu za aliyekuwa msemaji wa klabu yenu, namzungumzia Haji Manara. Zote tangu amekuja Yanga amefungwa mechi zote, na leo anakutana na nyinyi. Unadhani Haji Manara leo anaweza akazibwa mdomo kabisa?
Simba sisi tuko vizuri na ndio maana yeye amehangaika sana, amejikuta yuko Zanzibar, kenda Zanzibar alipokwenda sisi tunapajua na tumemuona anakukuluka tu, lakini sisi ndio Simba. Tunataka tumuonyeshe kwamba sisi Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kawaida tu kwetu sisi, na ishaonekana kwamba mpira sio mdomo, mpira ni vitendo. Uandae timu yako, uandae benchi lako la ufundi vizuri, uandae wapenzi wako na wanachama wako vizuri, unapata matokeo. Sisi tulikuwa tunapata matokeo sio kwa ajili yake yeye Haji Manara. Tulikuwa tunapata matokeo kutokana na Simba yetu wenyewe ilikuwa iko imara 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 mno, ndio maana tulikuwa tunapata matokeo. Kwa yule ni kitu cha kawaida, wenyewe sasa hivi wanampa majina mengi mengi, sio mchumia tumbo, sio wanampa nani. Yote kwa yote Mungu ndio muweza wa kila jambo kakaangu.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama, hebu watishe kwa kiungo wako, kiungo ambaye apigi pasi juu, ni anapitisha pasi chini. Namzungumzia Konate, Saidu Konuti. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Wale wenyewe wamemuona na wanamjua mwenendo wake, tabia zake. Ndio maana hata leo unaona uwanjani hapa wako wachache, wanaogopa, yani wanaogopa. Wengine Yanga lakini wamevaa jezi za Simba, tunawaona na tunawajua. Yaani unaona kabisa, usione wote waliovaa jezi za Simba kwa yote Simba, wengine Yanga humu wamejichanganya kutokana na jezi zao hazivaliki. Sisi zetu zimeisha, jezi zote zimeisha. Kwa hiyo nachowaambia tu wenyewe wanajua, sio unajua hata kama kusoma hujui picha nayo ukiona si unajua picha nani. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba Simba tuko katika hali gani na wao wako katika hali gani.
BM3 Mkude hii leo ana miss katika mechi dhidi ya Yanga, hakuna pengo lao.
Hamna pengo. Unajua Simba usajili tuliofanya yote na yote mzuri, anaweka benchi mzuri, anaotoka, yani wote ni wazuri. Kwa sisi wote tutakayepangiwa safi, tukipangiwa Mzamiru Bulldozer fresh, tukija ukapia nani Sadio Kanouté ambaye ni gearbox machine fresh. Yani wote atakayepangwa Simba wote wako vizuri, wote wako vizuri. Kikosi chetu ukiangalia kijabomoka kivile, yani kiko sawa sawa. Ukija ukiangalia Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu wa Kongo B52 yupo, Meddie Kagere AK47 yupo, John Bocco Adibayo yupo. Yaani tuna wachezaji wengi, ukija ukiangalia Shomari Kapombe yupo, Shabalala yupo, Aishi Manula ambaye anadaka mpaka umbu usiku yupo. Yaani tuna wachezaji wote waliokamilika kakangu. Tuko imara kupita, tuko vizuri mno. Tuko vizuri mno kakangu, tuko vizuri. Tuko kamili gado.
Baada ya kuondoka namzungumzia Tuisila Kisinda. Inaonekana Onyango kidogo amepumua. Unadhani leo Jesus Moloko hawezi kumsumbua Onyango?
Hamna, na ndio maana sisi benchi letu la ufundi viongozi wetu walimleta yule Ilonga. Kanka Banka Ilonga kwa ajili ya watu kama wale wanaokimbiza kimbiza yule Kongo, mtu ya watu, mtu mkubwa Bandeko na Ngai. Yule alikuwa anamjua, na yule baada ya kusikia sisi tumemleta yule anakaba mpaka kivuli, akaona hapa hapa ni fai, kakimbia. Sasa kaondoka kaenda wapi? Kauzwa bei gani? Hata bei hujui kauzwa bei gani.
Kwa kumbe alimkimbia mshikaji.
Alimkimbia Ilonga yule, anakaba mpaka kivuli, unafanya masiala, mtu anakaba hadi upepo. Ile hatari, tumeleta mashine ya hatari.
Mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama, unawaambia kitu gani?
Simba sio kuku na Simba nyati. Tumtangulize Mungu kwanza mbele, mengine ndo anafuata. Inshallah.
Yanga anakufa ngapi?
Yote kwa yote tatu zipo zimekaa. Wakijipindua takula 4 5, hizo zipo. Pamoja.
Game tumepoteza, tunamshukuru kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupoteza game na leo tumejaribu kuwaachia na wao at least tufanane nao kwenye game yao, kwa sababu sisi tumechukua mara 6 na leo wamechukua mara 6, si ndio? Lakini cha kwanza nachotaka kusema, kwanza tunamshukuru Mungu game hii kuisha salama, lakini cha pili nashukuru wachezaji, benchi la ufundi na sisi pia mashabiki wote wa Simba tuliokuja. Lakini kingine niwaambie, beba beba mbeleko mbeleko hii walikuwa nailalamikia. Sisi tunaamini kabisa mpira huu ungechezeshwa kama unavyotakiwa kuchezeshwa, mpira huu sisi Simba tungeshinda, kwa sababu sisi Simba tumeonewa sana, tumeonewa sana. Filimbi kidogo, Faisal Salum Feitoto wanamuita Feitoto kafanya faulu zaidi ya mara 4 mbovu hatari, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupewa kadi zaidi ya kuonywa. Lakini wachezaji wetu umeona mpaka mara ya mwisho Ruanga amepewa kadi nyekundu, sijajua ile kadi nyekundu imepatikana vipi, lakini nasema hivi, end of the day tumeshamaliza leo ngao ya jamii, kwa maana kwamba tumeweza kufungua ligi. Tunajipanga kwenye mechi zinazofuata, tunacheza kucheza na biashara. Mashabiki msichoke, na wachezaji tunawapa moyo, tunawaambia tuko nao pamoja, pamoja na uongozi tuko nao pamoja. Timu yetu imecheza vizuri sana.
Nakwambia hivi, hawa jamaa wangekuwa kuruka ruka huku, kuruka ruka huku, wasingeweza kukosa goli ya 5.
Pengine labda mlikwama wapi leo?
Mugalu tulikuwa sehemu moja, wachezaji wetu kuna sehemu walikuwa hawajapata utulivu, na kilichotoa wachezaji wetu mchezoni ni huu refari aliochezesha mechi ya leo pamoja na linesman.
Mlikwama wapi?
Kuna baadhi ya offside ambayo sisi tulikuwa tunaenda kufunga, yeye ameenda kuonyesha kibendera. Kweli jamani, huu mchezo, lakini sisi Simba sio walalamikaji sana. Tunachosema hivi, mpira umeisha, tunajipanga kwa sababu ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara ni ya moto kweli kweli, hakuna kuidharau timu yoyote. Sisi tunasema ilipo Simba tutakuwepo kwa hali na mingi, na tunasema kitu kimoja, sisi tuna Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie tena tupate afya, michezo mingine ifuate. Waendelee kuvaa medali ya kombe hili, lakini sisi tumevaa medali na makombe manne. Makombe manne ya ligi kuu tumechukua Azam Federation mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Hayo yo waendelee nayo. Lakini nasema kingine, TFF wanisikilize. Tunatoa pesa nyingi sana. TFF leo wameharibu bodi, wameharibu hii dabi. Hii dabi wameharibu vipi? Kwanza kiingilio wameweka ni kikubwa sana. Sasa hivi maisha ni magumu sana kwa Tanzania. Shilingi 10,000 anategemea mtu shilingi 5,000 aingie kiingilio, shilingi 5,000 aweze kulipia tiketi, aweze kupata kama nauli. Lakini pia TFF hela tunazowapa wanapeleka wapi? Vyoo vibovu vile. Vyoo vibovu, vyoo vimejaa mikojo, vyoo vimejaa vinyesi. Kwa nini wasituthamini sisi? Wanaangalia tu vyoo ambavyo vipo wanavyojisaidia wao, vyoo vya stafu. Waje waangalie na huku. Huu ndio uwanja wa taifa. Tukizungumzia uwanja wa Mkapa, Mkapa mwenyewe sawa amefariki, lakini basi miundombinu yake itengenezwe. Haiwezekani leo nipe kiingilio cha 30,000 halafu nje niingie kwenye choo kibovu kama hichi. Ni kitu kibaya sana. Halafu watu watuambia VIP pale bia shilingi 6,000. Kweli unanunuaje bia 6,000 hapo wakati vyoo ni vibovu? Naomba kitu kingine niwaambie, nawaambia sana, Yanga wasibweteke wakaona kwamba wamemaliza. Wachezaji wao wengi ni pancha, Juma Shabani pancha. Huyo alotufunga goli mwenyewe ndio kashachoka mapema tu. Sisi wachezaji wetu wana nguvu na morali. Sema tu bahati haikuwa yetu siku ya leo, na kwa sababu ya refa kuwabeba, lakini tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Bahati haikuwa yetu kwa sababu refa kawabeba, lakini refa angechezesha mchezo vizuri, mambo yangekuwa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, hususan wachezaji wapya wako vizuri, wakina Sako, wakina Banda, nani Mugalu, watu walikuwa wanamlaumu Mugalu, lakini Mugalu kilichomuumiza au kilichomuua ni kwa sababu tu wachezaji wenzake nao walikuwa yani tuseme wametolewa mchezoni kwa sababu ya refa. Wanajitahidi kucheza sana mpira mzuri, lakini refa anajitahidi kuwabeba. Tunashukuru Mungu mpira umeisha, lakini tunaendelea na ligi, hatuchoki kamwe. Sisi ndio Simba, sisi ndio maticha. Ukisikia ticha, ticha Simba ndio sisi. Sisi ndio walimu wao, na hii ligi ni ya kwetu sisi. Mashabiki wa Yanga waendelee kutembea na Panado, vichwa vitawauma sana.